Kenya na Uganda wameapa kushirikiana ili kuboresha uhusiano wa kibiashara na kushinikiza soko jipya la bidhaa za kilimo. Yamejiri hayo kwenye kongamano la siku 2 la maonyesho ya kilimo lililofanyika mjini Mombasa. Maonyesho hayo yamekusanya pamoja washiriki zaidi ya 50 kutoka kwa mataifa hayo mawili. Waziri wa Viwanda Bi Betty Maina amewahimiza washikadau kutoka Kenya na Uganda kuwekeza zaidi katika kuongeza thamani ya bidhaa, huku akisisitiza juu ya hitaji la kufanya kazi pamoja kuvutia zaidi wawekezaji kutoka mataifa ya kigeni.
So I am glad that the numbers are showing that our balance of trade has increased significantly to a place where we actually have fairly balanced trade between Kenya and Uganda. But that balanced trade is a signal to us to now go out and hunt for other markets together, to collaborate in the implementation, not just of the Economic Partnership Agreement, the implementation of the Africa Continental Free Trade Area, and to search for more markets, whether in America, whether it is in Asia.
Kwa upande wake, waziri wa biashara, viwanda na vyama vya ushirika kutoka taifa la Uganda, Francis Mwebesa, amelitaja taifa la Kenya na Uganda kuwa ni washirika wa nguvu kiuchumi.
We are looking forward for Kenya to buy more goods from which are produced in Uganda, more and more. A few meetings have taken place between yourselves and ourselves about our Ugandan commodities, but I still say it is not enough. In other words, as I said, we want some more. And whether it is a quota, whether it is bilateral trade, we want some more of goods of Kenya, of Uganda, to come to Kenya. But this just have a balance of.
Kongamano hilo liliweza kuhudhuriwa na viongozi tofauti tofauti kutoka mataifa ya Afrika Mashariki, akiwemo gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho, mabalozi kutoka taifa la Tanzania, Uganda na Burundi, pamoja na baadhi ya wajumbe kutoka bunge la kitaifa na lile la kaunti ya Mombasa, miongoni mwa wengineo. Kongamano hili la kibiashara baina ya taifa la Kenya na Uganda linatarajiwa kuwa suluhu ya changamoto ambazo zimekuwa zikikumba sekta ya biashara katika mataifa haya mawili. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Amin Ngare.